Haujapata habari na unahitaji kuhabarika, piga lock TZ Trends. Na sisi hatutoacha kukujuza mwanangu wa faida what's going on ama nini. Haiko hivyo bana, we are on notifications zetu kwa ajili ya kukufahamisha wewe kila kitu ambacho kinachoendelea. E bana, kama unavyofahamu bwana, kuna vingi ambavyo vinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, hususan leo asubuhi kuna kitu ambacho nimekiona katika mtandao nikaona so case mwanangu wa faida niweze kukufikishia na uweze kufahamu what's going on ama nini. Kwa hivyo bana, kama unavyofahamu Wasafi hawako katika maelewano na baadhi ya media hivi sasa hapa Bongo kutokana na habari za hapa na pale na vitu vingine kama hivi hapo. So wamekuwa wakienda kutambulishia ngoma zao au wakienda kupigia promo ngoma zao nje ya Tanzania. So tumeweza kuona pia Harmonize baada ya kuachia ngoma yake ya DM Chick na nyingine ambazo zimeweza kufanya vizuri pia, amepaa mpaka nchini Nigeria kwa ajili ya kwenda kupiga promo ngoma yake, wanasema media tour. So Harmonize ameenda kupiga media tour nchini Nigeria, ambapo kuna story ambazo zimekuwa zikizagaa katika mitandao hivi sasa na hasa hasa zimekuwa zikimhusu yeye pamoja na mpenzi wake Sarah TZ ambaye ameweza kuleta tafaruku kidogo katika mtandao wa Instagram. Ni baada ya Harmonize kuposti picha akiwa na mwanadada wa kituo kimoja cha media huko nchini Nigeria, then akaandika "Thanks my G", then akamtag Nancy Ismail Official. After hapo Nancy Ismail Official then naye akajibu "Thanks for showing up G". So kitu cha hapo Sarah nahisi kimeweza kumtia mashaka, then naye akaamua kudondosha comment hapo hapo akamtag Nancy Ismail Official, then akaandika "I'm girlfriend of Harmonize". So akaamua kujitambulisha kwa sababu ameona hapa pengine kuna namna anaweza kuchukuliwa kitu yangu na vitu kama hizi hapo. So mashabiki wameweza kuongea vitu vingi sana katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Wameweza kuongea kwamba Sarah, what's going on, mbona wivu na vitu kama hivi hapo. Wengi wameweza kudiss kwamba huyu Sarah na wivu na vitu vingine kama hivi hapo. So ni baadhi ya story ambazo zimekuwa zikitanda katika mitandao ya kijamii hivi sasa. For more information keep watching Tanzania Trends. Piga loki.